Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi walikidharau dua, lakini moja katika jambo ambalo kwamba limeleta natija kwa Waislamu ni corona. Tutake tusitake, leo tumeona mashekhe wa Mombasa, Mwenyezi Mungu awajazie kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie katika umri wao, Mwenyezi Mungu awazidishie ikhlasi yao, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Wamekaa kuzungumzia hali ya Mombasa, namna gani tutaweza kujiepuka na janga kama hili na kuonesha umuhimu wa kuweko ndani ya misikiti. Katika jambo ambalo kwamba tumepata kuona umuhimu, wamehimiza watu wa kunuti swala zote. Swala zote tukunuti kwa sababu kuna janga la corona. Mimi kuanzia niinukie, hakuna siku hakuna janga. Lakini kuna watu walikuwa wakiona hakuna umuhimu wa dua. Leo corona imetuonesha umuhimu wa dua. Hii moja pia katika faida tuliopata ya kuwa jamanini, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Jamanini, dua dua dua, shime dua. Kwa hiyo mashekhe wamehimiza kwamba watu kwenye swala zote wakunuti. Hasa inshallah iendelee hata baada ya corona. Tukunuti, kuna majanga ya maasi ndio majanga mabaya. Unajua maradhi aina yoyote. Hakuna maradhi mabaya nafikiri tukubaliana kama kensa. Kensa ni maradhi mabaya sana. Uzuri wa corona mpaka sasa hakuna mtu alioshikwa na corona kaketi zaidi ya wale walokufa. Hawakuketi hata miezi miwili, au sio? Lakini kuna wangapi leo waadhibiwa na kensa? Wangapi? Wangapi? Kuna watu wana miaka 40 wako kwenye kensa. Lakini corona hakuna alovuka miezi miwili, mwezi wa tatu labda hakuna. Sidhani. Kama huko tuambieni kwamba kuanzia shikwe bado ye mgonjwa tu. Ha? Siku 50 kuanzia iande. Na waliokwenda wameshakwenda. Lakini tuulize waliokwenda, lao wangeambiwa wajibu. Kama ni mtu mwema, je, bado corona yamsumbua huko? Kama yule alokufa na corona ni mtu mwema, bado huko ya kusumbua? Atakwambia hata sijui kama mimi nilikuwa na corona. Maradhi yote, maradhi yote, utungu wa aina yoyote humalizika kwa kifo. Furaha yote, starehe yote humalizika kwa kifo, ila thawabu za yale mazuri uliokuwa ukiyafanya yataendelea, na madhambi ya ile starehe uliokuwa ukiiona hayaondoki. Starehe huondoka, madhambi yakafanya nini? Yakabaki. Subhanallah. Wewe starehe utakao kuiona ina raha ndani yake, mwishowe itaondoka, lakini dhambi zake zitabakia. Na dhiki utakao kuiona katika taa, mwisho wake ile dhiki itaondoka, thawabu zitabakia. Sasa lipi la kupiganiwa? Kwa hiyo moja katika faida, tusemeni ni faida au natija za maradhi ya corona, ni kuonesha kwamba Waislamu walikuwa mbali na dua. Kwa hiyo sasa hivi kithirisheni dua, maana huwezi kuhimizwa jambo ambalo kwamba muko nalo. Pili, tujueni ni watu gani ambao kwamba twafaa kuwategemea. Leo angalieni Mashekhe kila sehemu utakuta wanatoa nasaha tofauti tofauti kuhusu corona. Madaktari hawalali, wanatafuta suluhisho. Hebu tuulizeni mpaka sasa wachezaji mpira wametoa faida gani kunufaisha watu wale mashabiki wao? Ni nani amenufaika kwa tatizo la corona kutokamana na timu aipendao? We mchezaji wa Liverpool, we wa Manchester, we sijui wa nani, imekunufaisha nini timu ipendao? Ambao uko tayari kutukanana na mtu, uko tayari kukatana na mtu, uko tayari kutosalimiana na mtu nini, huyu haipendi timu yangu, imekunufaisha nini? Ujue hawa wachezaji mipira matezo, wao wenyewe pia ni matezo, wao akili zao kama ule mpira. Sasa hivi kila mmoja amejifungia ndani wala pesa zake tu. Wewe uliokuwa siku zote na mtu pengine akisema mgo, salala haumii, wewe hasidi huyu uniapizia player wangu. Huyo player wako ulikuwa unataka usiapiziwe, amekunufaisha angalau kwa kutumia ngaa shilingi 10, haina wewe kanunue unga sima uweke akiba. Hata kuzungumzia masala kama haya kuonesha kwamba ni watu hawafai kuwekwa akilini, wata kuwekwa nyoyoni, hawafai kuwekwa midomoni, wata kuwekwa ndani ya mioyo. Lakini leo Waislamu wangapi? Yao kuna Waislamu wallahi wasikitika ukimuuliza nini, siku hizi hakuna mipira. La haula wala quwwata illa billah. Waislamu na waswali misikitini, lakini hamu yake Jumamosi na Jumapili ikija ukwambia siku hizi Saturday hazina raha bwana, sijua tena bwana, gemu zote zimefungiwa, mipira yote imefungwa. La haula, na ifungwe maisha inshallah. Watu badala wasikitike kwamba kuna watu hawendi tena kuswali jamaa. Hatuwezi kufikiria kwamba hii ni adhabu Mungu ametuona sisi hatustahiki kuingia nyumbani mwake. Wakati wewe umekwenda kwa mtu akakufukuza kwake, utasemaje hataki nende kwake? Na sisi Waswahili tuna msemo mzuri kwambia akufukuzaye hakwambii toka, akufukuzaye hakwambii toka, hukuonesha nini? Dalili. Hatuoni kwa dalili. Mungu hataki kutuambia tu, hataki kuteremsha haya, sitaki muje misikitini, dalili tu. Meta corona, sitaki muje misikitini sababu hamujastahiki kuja nyumbani mwangu. Hatujalifikiria hili kuwa ni adhabu hii ni Mungu ametutakia sisi Waislamu. Hatujaipa misikiti haki yake. Wa ila kwa nini Mungu atukataze nyumba zake? Kwa nini leo misikiti yalia, misikiti yasikitika? Sijaingia kusema je yafaa au haifai, lakini kabla ya kuzungumzia yafaa kufungwa misikiti au haifai, mimi na wewe tufikirie tutakapokuwa tumefungiwa, Mungu asijalie akafika hali kama hiyo, mimi na wewe tutalifikiria vipi? Imefika wakati Mungu hanitaki tena nenda nyumbani mwake. Ilikuwa yatakiwa kila Muislamu aliye, lakini hiyo habari kama hizi, jamii ya Moscow amefunga msikiti bwana. Hey, yani wewe kwako kama kueleza habari ya kitu cha kawaida tu. Wajua maana kufunga msikiti? Hebu ifikirie, hebu nipe akili yangu maana ya msikiti kufungwa. Wewe kwako walifikiria hili jambo ni jambo gani? Ni jambo kuwa hakuna nafasi ya kwenda kufanya ibada kwenye nyumba ya Allah. Vipi sisi leo? Tulikuwa mtu asiweze kula, asiweze kulala, asiweze kuteka, asiweze kuona raha aina yoyote, kwa sababu Mungu hataki tena waja waingie nyumbani mwake. Lakini imekuwa ni gumzo mitaani tu. Bado na Mombasa karibu nayo misikiti itafungwa, Nairobi tayari. Ila ningependa kutoa nasiha. Nasiha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinena maneno haya: yoyote atakayekutawalia mambo ya ummati wangu, farafaka bihim Allahumma farfuq bihi, yoyote atakayekutawalia mambo yangu akawafanyia upesi katika ule utawala wake, kuwafanyia upesi namna ya kuishi, nawe Mungu umfanyie upesi katika mambo yake. Hivi sasa waja twahitajia kufanyiwa upesi. Leo nimeona clip Ya London, jamaa mmoja toilet paper yuauza 10 pound, ambao likipata karibia 3 kwa 1 pound. Fikiria ni mara ngapi toilet paper. Sijakwambia uza tufaha wala uza apple wala toilet paper. Ingawa kwa wao ni kitu muhimu, ni kama wewe uingie chooni ukose maji, na yeye lau kamtia choki na mai uona tangia hiyo chooni huko, there's no toilet paper here. Amefungwa, ameshtakiwa, akafungwa. Prime Minister ametangaza yoyote atakayetukua hili janga ni magnam, ndio wakati wa kufanya nini? Biashara, ndio wakati wa kutajirika, atafungwa ndani miaka 30. Na sisi hapa Kenya, sawa kuwa kuna pesa zimetoka nje au pesa za serikali, kuna watu watatukua hii ndio opportunity ya kutajirika. Ila nawaambia muogopeni Mungu. Yoyote atakayekula pesa kwa nia ya kutaka, yoyote atakayekutukua hizi pesa akapatiliza ni opportunity wa kuweza yeye kutajirika, ajue Mwenyezi Mungu atampokonya afia. Na tumuombea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, yule ambaye kwamba ilikuwa hizi pesa za stahiki ziwafanye waja wasiwe na babaiko katika kula, babaiko katika matibabu, babaiko katika kuzengea halali, yeye akazibana, akawasababishia watu hofu, akawasababishia watu ugonjwa. Ya Rabbi, mpokonye neema ya afia. Akila zimle yoyote atakaye kula hizi huu wakati wa janga hili, itakao kuwa yeye ndiyo sababu ya kuona ndiyo kuwanyanyasa walala hoi, kuwadhulumu maskini kwa kutumia pesa kama hizi ambazo kwamba zitakuwa zimetolewa, sawa ni ya serikali ya Kenya, sawa ni serikali ya nje, awe kwake yeye ataona ndiyo pato, afae nafe, ngoja mimi ndo wakati wa kipindi changu cha kujitajirisha. Mungu naye atampokonya neema ya afia. Na yoyote atakayekuwa kuwasahilishia waja kama alivyoomba Mtume, yoyote atakayekutawalia jambo la ummati wangu, farafaka bihim, akawasahilishia, farfuq, na wewe msahilishie. Twamuombea ya Rabbi, huyo atakayekuwa ni sababu aona janga limeingia, chakula akakiteremsha bei, madawa akayateremsha bei, matibabu akaweza kuyafanya sahali, ya Rabbi mpe neema ya afia. Maana tumeona ule daktari mkubwa wa China alogundua hii ndio wa kwanza alokufa. Huyo wa China uliza kwetu Kenya, tena alokuwa akijitolea miskini, mtoto mdogo miaka 35 tu amekufa. Mungu kutuonesha kwamba hata hao madaktari kuna watu wenye tahadhari kama madaktari ndio walokwenda mwanzo na mai. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa ni msaada wa kusaidia wendani wake, ya Rabbi mnemeshe kwa afia mtu kama huyo. Na yoyote atakuwa kuwa ni vikwazo na unyanyasaji wa umma kwa janga katika janga kama hili, ya Rabbi mpokonye neema ya afia. Ya Rabbi, twakuomba ili iwe ni funzo wakati kukitokea majanga, iwe watu wako tayari kusaidia, sio watu wako tayari kugandamiza. Maana wallahi kuna watu saizi wameshaitolea mapesa, wameshaitolea mato senti. Hichi ndo kipindi cha kula senti. Hawana lolote, hamu yao ni kupata pesa tu, si hamu yao ni kueneza istiqrar al-amni, peace of mind kwa watu. Na ule atakayekuwa hakuna janga kama hilo akalibandikiza, mbandikize nalo ya Rabbi. Hakuna Mombasa, hakuna, alhamdulillah. Aone njia ya kupata pesa ni kutangaza tu, tayari na sisi Mombasa kumepatikana hali moya, wala hakuna. Ya Rabbi mpe na yeye wewe. Yoyote atakayekusingizia basi iwe mfano ni yeye yeye yule atakayekusingizia. Tuateni tuishi kwa amani. Hii ndaa iliyoko yatutosha.
Hizi dhiki zilioko ushinda corona hapa tulionayo. Maisha magumu, maisha mazito, mwete tena na janga. Maana wallahi alazim tusiombe tukafikiwa yalotufikia wenzetu ya kufungiwa ndani, tutakufizana kwa ndaa. Tutakufizana. Mai yaliyoko majumbani hayanuiki, si mai healthy, za kula hazinunuliki, serikali haikutambui wewe una ndaa. Kwa hiyo wajitahidi wale ambao kwamba wako kwenye ngazi za uongozi wawe makini kipindi kama hichi, makini sana, waila wallahi litakuwa ni janga baya kwa wao, ni janga baya kwa wao. Wasieleze habari ambao haiko, wajitahidi habari ikiwa iko ndiyo ielezwe kwa vile iliyoko, sio kwa ajili na sisi tupate pesa na sisi kupatikane msaada na sisi kupate kadhaa ili tutononoke. La, tutakuwekezea kwa Mungu, tutakuwekelea mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukoseshe watu usingizi na kitu hakuna, Mungu akukoseshe wewe na familia yako. Kwa hiyo moja katika jambo ambalo kwamba twaliona katika hili tatizo la corona ni namna gani viongozi wa dini wako mstari wa mbele katika kusimama kukuonesha wewe hali ya itakiwavyo uwe katika tatizo kama hili. Lakini waimbaji hawana lao, kutukua watu tu masapota mumathilina hawa maekta wenye kuacting cinema hawana lao, kila mmoja ameifungia ndani, ambao wewe Muislamu ulikuwa umeaza ndani ya akili yako. Ukiulizwa mashehe watatu wa Mombasa huwayui, lakini ukiulizwa watezaji 10 wa Ulaya wawayua, si watezaji 10 wa timu 10 wawayua. Kumbe ni watu la yusmin wala yughni min juu, hawafai hata kuzungumzwa, hawafai hata kufikiriwa. Na wengine tumewaangika picha zao majumbani mwetu. Waarabu kwambia arrafiqu inda dhiqu, ukitaka kumjua rafiki ni wakati wa nini? Ha? Shida. Leo watezaji wote wameifungia, taki kumuiwa mtu, ngoja yaishe ndo ajue sapota wao ni nani. Ngaa aseme haya, kila alikuwa akipenda Manchester atume barua, atume angalau paundi 10. Ha? Kufeni. Ha? Kwa hiyo mimi na wewe tutie akili. Dhalika dhikra lidhakirin, Mungu asema hilo ni ukumbusho kwa wanaokumbuka. Kiwa wewe utakumbuka, pata funzo, pata somo. Angalia ni mtu gani ambaye kwamba wakati wa shida, wakati wa matatizo, kama alikuwa hawezi kukusaidia madian, kifedha, basi alikikusaidia kimawazo na kidua. Kwa hiyo leo mashekhe alhamdulillah wamekaa wakatoa mwongozo, na katika kitu kilonipendeza zaidi wakizungumza mashekhe walokutana, ili ile iwe ni fikra ya wao walokutana. Kama kuna mtu hakukutana na wao, hatukumuingiza, hana lawama, hamo katika sisi. Sisi tulokutana tumetoka na muafaka namna hii, na hii ndio itakiwao. Leo hawa mashekhe wamenifurahisha sana. Alikuwa akizungumzia ni Sheikh Rashad, deputy principal wa Sheikh Khalifa. Hii ndio yatakiwa, sio wewe ukija una chama chako wazungumza kwa niaba ya Waislamu wote kama mmeshauriana, kumbe ni rai yako na kile chama chako. Hii ni makosa kuja kusema Waislamu wa Mombasa tumeafikiana. La, sisi mashekhe tulokutana hapa, ewa, manake ni sisi tulokutana, hii ni rai yetu, hunu ni muafaka wetu. Wasokutana na sisi wana rai yao, wana muafaka wao. Mungu awajazi kheri. Utapata kwenye statement yao kuna funzo kubwa, maana kuna vyama vingine vikizungumza mtu yeye shekhe ni yeye yeye peke yake, ana wafuasi wake tu. Huja akasema baraza kuu la Waislamu, la haula, wewe baraza kuu la Waislamu. Pengine ukiwauliza hilo baraza la Waislamu, wengine ukiwauliza ahkamul islami hawazijui.
Sitaki kutukana chama, lakini nataka mtu akizungumza ajue yazungumza kwa muongozo gani. Wewe zungumza kama wewe, au wewe zungumza kama chama chako. Usishirikishe watu wote ambao kwamba wewe hujashirikiana na watu wote. Ni makosa. Na ndio utaona katika janga kama hili la corona, mara nyingi wanazuoni kila mmoja akija huzungumza kwa niaba ya yeye alivyofahamu fatwa ya wanazuoni. Haji akasema tumekubaliana. La, sababu gani? Mimi nina rai yangu na wewe una rai yako, kwa sababu hakuna nasi thabit imezungumzia corona. Nususi ziliyoko, yani nususi sijui mtazitaje, ibara, maelezo yaliyokuweko ni maelezo kuhusu majanga mengine yaliyotokea, ila ukilifananisha na corona ni janga kubwa zaidi kushinda lilotangulia. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikataza kukiwa na maradhi ya taun. Taun ni kipindupindu. Nilikuwa sikupangia kuzungumza mada hii, ghafula nimeingia kwenye corona. Twendeni na corona. Ndio yaliyoko siku hizi. Hata ukimzungumzia mtu masala, ilikuwa yo masala ya ndoa, kuna mtu ana hamu na ndoa? Ni hayo umeambiwa kila saa uwe na maski. Mimi unena mume na mke watalala na maski, hatari tena. Haya, huku utatia maski, kuna kwingine nako. Ala kulli hal, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa, ilikuwa maradhi mabaya ni maradhi ya kipindupindu, mlipuko wa kipindupindu mnaita kolera. Kolera. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kujua kwamba kuna watu bado katika itikadi yao ni wewe umeniambukiza, sio kwamba ilompata huyu akawa nao kuharisha na kutapika ndiyo ilonipata mimi. Sisi kuna maradhi huita mato ya kualika. Unajua mato ya kualika? Mato hukuuma ikawa mekunduka kutoka na matongo tu. Mombasa haingii hayo? Yeshawahi kuingia? Hata sisi kule siku moja kuna DC alikuwa akiitwa Bwana Mato. Akiingia yeye kuliingia na mato. Ukumbuka? Huyo DC akiitwa Bwana Mato. Ukumbuka Abdalla? Akiingia yeye naingia na mato, watu wakanena mato kweli naye huyo. Sasa yale maradhi ya mato sisi twakumbuka tulipokuwa na vijana, mwenye nayo mwambie yeye usiniangalie. Ule ameniangalia ameshanipasa. Itikadi kwamba mimi yale maradhi kuyapata ni huyu amefanya nini? Amenipa. Na kumbe yale maradhi njia aliyoyapata yeye ndiyo njia aliyoyapata, kwa sababu yale maradhi si alianza mtu. Yale maradhi hashuki malaika akawa na mato ndo akawaangalia watu akawapasa. Ni upepo hutembea na yale maradhi. Yakikukuta wewe kwamba ile immunity yako ya kuweza kupambana na maradhi kama yale iko weak, yatakushika. Yakikushika haimaanishi kwamba na wewe utawashikisha watu, Yamaanisha kwamba yale maradhi yako yazunguka ile sehemu. Mwenye na immunity ambayo ni strong hayamshiki. Na utakuta, nafikiri tutakubaliana kwamba kuna nyumba yaweza ikashikwa watu wote ila mtu asimshike. Hata mimi nakumbuka, mimi kama mimi nyumbani watu wote iliwashika mimi, wakaniambia wewe una mato makavu. Haya kunishika, alhamdulillah. Sasa si maana kwamba mimi ni ile immunity ilikuwa nayo mimi ilikuwa ni strong, yale maradhi hayawezi kunishambulia. Wajua maradhi hayawezi kushambulia ila kukiwa kuna weakness ya cells fulani za kuweza kupambana na nini? Na maradhi. Hii ni professional ya udokta, na mkitaka siku moja tutamuita daktari aje azungumze hapa, lakini mimi najua watu washibu imani zao strong. Sasa ile weakness iliyokuwa kwa ule alonayo maradhi ya mato ndio weakness iliyokuwa nayo kwenye huyu mwingine iliyomshika, lakini sikuwa ni yeye amekupasia. Hayana pasi yale, si boli lileo mmempigia pasi huyu, mmempigia pasi huyu, nimekwenda. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kujua kwamba kuna itikadi ya umenipasa, Umeniambukiza. Ndo kupasa. Kupasa ni kuambukiza. Sijui kizungu mwitaje. Ha? Ha? Hakuna mzungu ayuao. Haya, uzuri. Au kwa wazungu hawana wao neno la kuambukiza? Ha? Spray. Spray. Ah, kila mmoja lake, wazungu mingi hapa. Fara kule kizungu kupasa, kuambukiza. Spray. Sprayed. Haya, hiyo sprayed. Mutasahihisha wenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilielewa hili tatizo kwamba liko kwa watu wana fikra ya kwamba kuna kuspread. Sawa? Kuna kuambukizana. Kwa kuogopea tusije tukalamiana, waona ameniambukiza, umeona umeniambukiza. Akatwambia mkisikia mlipuko wa maradhi sehemu, aliyoko asitoke na ambaye hayuko asiingie. Lengo na madhumuni isije ni kunyosheana vidole, huyu ndo ametuletea maradhi. Maradhi hayaletwi na mtu. Tuko kwa sababu itakuja ithibiti. Leo mkiangalia kwenye habari walokufa wamezungumza kwamba percentage 34 katika walokufa ni wenye damu ya fasila group O, na wengine wengi walokufa ni group A. A ndo wengi walokufa, huathirika sana. Siwatie uoga, msiwatie uoga wenye group A. La, nataka nina message hapa nataka niizungumze. Wao wasema katika wale walokufa 34% ya wale walokufa ni grupu gani? A. 22 ni grupu gani? O. Alhamdulillah, mimi ni B, hakuna, hakutajwa. Onesha sisi grupu yetu strong. Mimi ni B, grupu yangu ni B. Hakuna B hata mmoja mpaka sasa amekufa. Sio itaanda mimi, Mungu atatuhifadhi. Nitakalo hapa. Nitakalo hapa. Ni wengi wenye grupu O. Kwa nini iwe percentage yao ni kidogo? Utakuta kwake yeye huyu ana O na wewe una O, lakini immunity ya huyu iko juu, juu la kuwa yeye ni O isimshike. Wewe ni O, immunity yako iko nini? Kwenye ukimwi walituambia katika hii group O kuna O ziko aina ngapi? Ha? Grupu ngapi? O ziko ngapi? Kuna positive na negative na la wala na O plain. Kuna sampuli inajua damu ya O ni tabu, hata ukimwi lau ikiathirika na ukimwi ukimpima huwezi kuiona, uona ule ukimwi. Kuna damu ya katika O hata huwa ukimwi humo, lakini ukiupima huwezi kufanya nini? Kuuona. Ha? Waitwa nani? Kare. Haya, almuhimu wajua mimi samiati ya kizungu ndo miskini, sikusoma skuli kwa Kiarabu na nyingi waeleza ya Kiarabu itakuwa tabu. Sasa ujumbe hapa ni kwamba lau ingekuwa ni kila mwenye damu wangekuwa wamekwenda wengi, lakini kwa nini wako wengi wenye damu hiyo? Wajua ulimwenguni damu nyingi ni O, ila zatofautiana zile O wenyewe, lakini wengi katika wanadamu damu zao ni O, wakifuatiwa na A. Sisi ndo wa mwisho mwisho kina B. Sasa we mwenyewe pata funzo kwamba tatizo si kuwa wewe una damu gani, tatizo wewe immunity yako iko kiasi gani. Na katika vitu ambavyo kwamba wamekubaliana madaktari wote, Yapoteza immunity kwa nisba kubwa sana ni uoga. Wewe kula utakachokula. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa mashallah ana kilo hazipungui 400 na kitu kilo, yani utafikiri fahali wa nyati. Akaenda kwa daktari ili ampime, amwangalie ni ndia gani aweza kupata matibabu ya kupunguza kilo. Daktari ule akampima, akimaliza akamwambia, samahani bwana, naweza kukwambia ukweli? Mimi nimekuja, mimi nakuamini wewe, huna haja ya matibabu wewe, kwingi ukiishi sana wiki mbili tu wendao zako wewe. Akamwambia naam, vipimo vilivyotuelezea kwamba wewe, kwa hiyo pole rafiki yangu, msamehe sana wewe, inshallah ukitukua wiki mbili. Ule bwana akawaketizia ngoja wiki mbili, mwate mafuta yatoke mwilini. Baada ya wiki mbili mzima, mbona sifi? Akarudi kwa ule daktari akamwambia, wewe ningekupa dawa aina yoyote hungekonda, lakini dawa ya kufa ndio ilikuwa ya kufaa, kwa sababu huna raha ya ulacho, huna raha ya unwacho, kwa sababu wewe wajua tayari mimi nafanya nini. Kwa hiyo ile immunity yako kwako ilikuwa imefanya nini? Sasa kila zile cells za kuweza kukupa wewe nguvu zimekuwa weak, mafuta yenda tu, yenda tu. Maana yake ilikuwa kazi yake nkuhara tu, henda cho na uiona hufa. Kwa hiyo hakuna kitu kinachokosesha kinga mwilini kama uoga. Na ndio pale ukaniona mimi nimekuwa mwanzo nimezungumza kwa ukali, kwa sababu kuna watu watauawa hapa wenyewe kitambo, moyo wa kugonga mpaka ufikirie mpaka uendapo ukagonga. Yaani ule moyo umekuwa bwerere, hata ile kupiga ile heartbeat yake kwa kuirai yogo. Sasa ungojea jambo katiti tu yule, inna lillahi. Sasa wewe kumtisha mwambia ya janga limeingia tena hapa Sarigoi. Haya, kukitaketika tena huyo. Lakini kila wakiweza, bal wao watubakishe namna hii nini tu, kuani na tahadhari, kuani, lakini wasia wakatuambia, hey, Mombasa sasa tayari umeshafanya nini? Ushaingia. Na kumbe hata bado watamaliza watu. Uoga ni kitu kibaya sana. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimwamrisha Saidina Umar ampe Myahudi kilo 20 za ngano, sababu alimtishia maisha. Alikuja Myahudi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule Myahudi alipokuwa amekuja, ilikuwa emi yake ni mzuri, lakini njia alokujia si mzuri. Amekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekaa na watu kama namna hii, watoa darasa. Akaja akamshika matai. Wewe mimi nakudai leo ngapi hutaki kulipa? Ha, basi hata kama wanidai mbeza watu namna hii na unishike matai, si unambie tu mpaka unishike matai. Sasa Saidina Umar kuona yule bwana ni Myahudi, tena Myahudi hayasilimu, tena amemkosea Mtume mbele zetu. Saidina Umar alimtolea upanga tu, dani aqta unukahu ya Rasul, niate nimkate kichwa chake. Astahiki? Hastahiki? Hastahiki, amekosa adabu. Ni kama wewe mtu aje mbele ya babako amtolee maneno na wewe wajiona kwamba ule mtu wamuweza, utakubali kweli? Kama una kisu, kama una mboko, kama ni mtu wa kipanga ndo utakitoa ni hapo. Ngoja nikijaribu hichi kimetiwa makali yeo, ukata. Sasa kama atakwenda na shikio sahali, mambo yanaenda upande wa ubongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, huyu ni kweli yeye wanidai, kunidai ni kweli anidai, lakini mimi na yeye deni letu bado siku ngapi? Tatu. Ila ana jambo amelificha moyoni mwake lilomfanya mpaka akaja akayafanya haya. Kuna walakini ndani yake. Muulizeni ni lipi?
Mimi nakubali nadaiwa na yeye, lakini deni letu bado siku tatu mimi na yeye, mbona amekuja leo tena kuja sehemu kama hini? Yule Myahudi asema ni kweli, mimi nimesoma kwenye vitabu vyetu vyote sifa zako nimeziona, ni kweli, lakini kuna sifa moja tu nimeisoma bado sijaitest hiyo sifa. Na sifa yenyewe kwamba mtu akifanya jambo la ujinga mbele yako, akaja akakutukana mbele yako, we huzidi kuwa mpole. Tumsalie Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Sasa mimi nikaona nikiona na face to face nikakutukana, wajua mara nyingine unaweza kumuona mtu kwa muita ustadh, yani mahala we na yeye tu ustadh, sikia we mbasha, niombee Mungu, si we na yeye. Lakini hiyo sio test. Test niko kuyula mimbari, wewe zungumza nini wewe kadhaa kadhaa. Hapo sasa tutamuiwa ustadhi kweli au si kweli? Tuko yani mfanyie mtu testi wewe na yeye. Huwezi kumpima mtu hasira wewe na yeye. Mpime hasira akiwa yeye amefuatana na watu kwa kwenye jukwaa, nyamaza wewe, utatuambia nini? Anaambia mimi nyamaza, bahati yako. Hapo ndipo mahala pa testi. Sasa huyu akamwambia Mtume swalla sallam, mimi nimekusoma sifa zote ila bado sifa moja, kwamba mtu akifanya ujinga mbele yako wewe uzidi kuwa mpole. Nikaona nije nikufanyie ujinga mbele ya watu wako, tukuangalie wewe utakuwaje. Na mimi nakwambia nyosha mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu. Lakini ule bwana yule kuyanena yale ilikuwa mavi kitambarani, kwa sababu ameona Sayyidina Umar amemshopolea nini, jasho jembamba lilikuwa limemtoka. Lau si mtume kwamba ni mtume angemalizwa ule. Sasa mtume alijua kwamba Sayyidina Umar amemtishia vikali, akamwambia Sayyidina Umar, huyu anidai kadhaa, nenda kamlipe na muongezee juu ya hizo anazonidai ratili 20. Bima rawatahu, kwa ule utisho uliokuwa umempa yeye, uoga uliokuwa umempa. Umeona hapa tumekatazwa nini? Kumtisha mtu. Bal katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man rawaa akhahu musliman rabatahu Allahu fi nari fi sawarin minan nari. Kuna pila, sio mwazita hizi zipia, si una na zipia pila, sio? Kuna pila zimewekwa special, adabu yake ni kwa wenye kutisha watu tu. Hakupitiki barabarani. Kuna nini? Kuna vijana hapo baba, ukipita baba, ukipanga kuruka. Wayue hawa. Mungu amewekea pila kwenye moto, kazi yao ni kwenda kufungwa wao tu, wale wenye kutishia tishia watu. Barabara haitembeleki, kuna nani? Kuna kina fulani barabarani usiku. Mui hautembeleki usiku, kuna polisi. Kama kuna mtu yoyote kazi yake ni kutishia watu, kuogopesha watu, ajue kuna pila ndani ya moto, atakwenda kufungwa. Afungwe, wewe uko motoni na umefungwa. Wajua afadhali upate kwambia ye Waswahili kwambia dawa kufa si kutata. Yani kutata si dawa ya kufa, lakini angalau ukiwa umeuawa na upewe nafasi ya kufanya nini? Ya kutata. Ndio ukaona katika hadithi tumeambiwa tukimtinda ule mnyama kisha tumwate apate nafasi ya nini? Kutata. Ingawa hayawani asotata hawi tamu, hayawani asotata huharibika haraka. Katika kutinda, tahadhari vitu viwili: usikate kitwa chote, usitinde mbuzi mpaka ukammaliza. Hafanywi namna hiyo, kwa sababu kuna communication fulani hubakia kwenye ubongo na mwili za peana, ndo huifanya ile nyama iwe very smooth, yani ule mnyama hufa taratibu, ndo nyama. Lakini ukikata moja kwa moja ule mnyama hufa kwa haraka, hufanyia ufuna ile nyama ikanuka na ile nyama huwa ngumu. Hakuna jambo alilotufundisha Mtume swalla sallam ila utalipata lina faida ndani yake. Sasa Ikiwa ule mnyama umeambiwa mpe nafasi atatae, ina maana hata mwingine yoyote mpe nafasi. Sasa binadamu tumeambiwa hatufai kutishana. Fai kabisa kumtisha mwenzako, kumtishia. Wewe unijui mimi, utaona nitakavyokufanya, nitakuweka mahala wewe utatamani kuoa, na pengine hata hukumroga basi khalas, hofu, sijui atanifanya nini, sijui atanifanya nini, sijui atanifanya nini, sijui. Wajua watu wengi huumia kwa itikadi. Kuna watu huishi wao wamerogwa, ukaja ukaketi naye ukamwambia wewe ulikuwa umerogwa, ulikuwa umetiwa, ulikuwa umezikwa kwenye bahari ile, bahari ile bahari kubwa ile. Asi Red Sea, kuna bahari hiyo, bahari iko sehemu za Amerika. Atlantic, Orthopedic sijui Pacific Ocean hiyo. Wewe umezikwa kwenye Pacific Ocean. Huyo Tonyi alokwenda huko nyani akatakazika. Basi tu kwakwambia sasa, lakini inshallah tutafanya bidii tutumbue, tatuma malaika ndakazamia. Saikolojia yake imerogeka, na hakuna kitu kibaya kama kurogwa saikolojia. Hakuna kitu kibaya kama saikolojia yako ikirogwa. Nimewahi kuwatolea kisa hapa. Binti alikuwa ameolewa, akamshtakia ndugu yake, bwana, mimi mume wangu kila kia lazima nitie makonde. Na wako kweli wanaume hao, yani mume wangu tutazungumza na simu vizuri, aniambie hichi, lakini akiingia nyumbani lazima nile makonde. Sina siku mimi sili makonde. Akamwambia nipe tupa mai. Akamwetea tupa mai, yule jamaa akaishika. Akamwambia haya mai, kila mume wako akija piga tama, usimize, lakini yawate ndani ya mdomo mpaka wakati wa kulala miza. Inshallah hakupigi tena. Ule ukhti akakaa kwamba amesomewa maji ambayo kwamba yatamsababisha asifanye nini? Asipijwe. Kaketi ule ndugu hampitia hampitie hampitie kama baada ya wiki au akampitia vipi? Ah, wallahi nashukuru alhamdulillah hanipigi tena siku hizi. Lakini yale mai yamekaribia kuisha leo mwisho. Kwa hiyo naomba nikuetee tena tupa unisomee. Akamwambia sikiliza, mimi sikukusomea chochote. Mimi nilijua sababu ya kupigwa ni mdomo wako huwa una maneno mengi. Sasa ukiatamai mdomoni utapata kunena. Sikusoma mimi mwenyewe, sikusoma. Sikusoma lolote, lakini nilijua sababu ya kupigwa maneno yako mengi. Sasa mtolea maneno mume astahimili akakuandika makonde. Kwa hiyo hifadhi ulimi wako. Sasa umeona yeye aliona kwamba mimi nimetibiwa kwa kupewa mai ya kufanya nini? Somewa. Kwa hiyo saa nyingine waweza kumtibu mtu kisaikolojia tu, kamuelezea wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya ubaya. Sasa umwambie ni kweli kuna jirani yako, kuna jamaa yako amekutia kwenye tupa. Sasa kila muonaye tena akimwona mtu mwangalia vipi, lakini siku hizi waendelea, mbona kuona una furaha siku hizi? Ni huyu uniuliza miskini ne haya yote. Na ndivyo nitakavyo kuwapa ujumbe ndugu zangu Waislamu. Ni kweli korona iko, lakini korona twataka tuitahadhari nayo, tusiogope. Tuwe na hadhari na tusiogope. Tufuate maelekezo. Tumepewa taalimati kujaribu kuosha mikono, kujaribu kuepuka ukiwa wewe achemua tembea na lile mask. Waweza kuja msikitini na mask, waweza kuja msikitini na magloves kitoka, waweza kuja msikitini na kiswala chako kama una uoga. Zile ndia ambazo kwamba ona zitakuondoshea uoga. Usifanye jambo na huku una uoga. Umesimama kwenye swala mtu amechemua, watamani imamu apige salamu pale pale kwa kusimama. Haa.
Manake kuna wengine akisikia harufu ya mafuta mazuri huchemua, manake balaa yao kuchemua. Lakini tu alhamdulillah kwamba matatizo hayendi ukichemua hiyo corona imeenea. Ni kwamba vile virusi vikitoka, lau ukishika kisha ukajishika pua au mdomo au mato, utajiambukiza. Sasa ikiwa wewe mwenyewe ni kitambo una maradhi ya wasiwasi, bakia msikitini, bakia nyumbani. Na ndipo ukaona wale waliofunga misikiti ni kuogopea kwa ule ambaye kwamba ana uchache wa udhaifu wa imani. Manake kuna masala mawili, kuna jambo kwamba ni mutawaqi'ul husuli, kuna na jambo muhtamalul husuli. Kuna mutawaqi'ul husuli ni hakika litapatikana kwa sababu tayari limeingia, tayari lile janga limeingia. Sisi mpaka sasa Kenya vyombo vya habari vimetangaza, lakini je, huko aloshuhudia hoyo alopaswa? Wendani wetu huoneshwa. Nabii Allah Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhiyil mauta. Wallahi ingekuwa serikali ya kunao angalau walosoma dini kisawasawa wakapata advisor wa kidini, wallahi hawangepata lawama kwa waja. Yani lawama za kijingajinga. Hutokosa lawama, lawama haziepukiki, lakini kuna lawama nyingine huzitaka wewe mwenyewe. Leo China wametuambia kuna virus, wakatuonesha walioathirika. Uingereza tumeonesha walioathirika. Tanzania pia wametuonesha hao walioathirika. Sawa wewe kweli au si kweli, lakini ni hawa. Sisi leo Kenya mpaka sasa twalilia kumuona ni upi. Husikia kumeongezeka hesabu, wamekuwa watano, lakini watano si malaika. Ha? Saba. Haya, hakuna hata mmoja ambaye kwamba amewahi kuona. Sasa ndio angalia wewe. Nabii Allah Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu, hebu nioneshe wewe huwa vipi? Mungu akamwambia huamini? La, naamini, lakini napenda nikiona moyo wangu utafanya nini? Utapata tuminani, nitakuwa comfort. Na sisi twaiomba serikali ituoneshe kushikwa na corona si aibu. Zamani ilikuwa mtu akiambiwa fulani ana ukimwi yulikana ule moyo kwa moyo mkwenda kuzini, lakini ikathibiti kwamba ukimwi hata waweza kwenda kwa kinyozi ukanyolewa ukapata ukimwi, waweza kwamba umekwenda kutolewa damu au katiwa damu ukapata ukimwi. Kwa hiyo ikawa tena maradhi ya corona yajulikana. Uzuri wa corona haiji kwa kupitia sex. Kwa hiyo si mtu kwamba amefanya maasi mpaka akapata corona. Ni hayo watu wamepata misikitini, ikafungwa misikiti. Watu wamepata kanisani, ikafungwa makanisa. Kwa hiyo corona si kitu aibu kwamba mtu akiwa amepatikana na corona ni shame huyu mtu. La, ni mtihani Mungu amemjalia ukampata. Kwa hiyo tungeomba wakitutangazia kwamba janga tayari mahala fulani, huyu ndio alopatikana. Hata kama wamemvesha nguo tu ni kibonzo, lakini tumeona kuna kitu kieshewe kitandani. Lakini kuambiwa hesabu tu namna hii nini, kufanywa sisi kama chezea toto, halipendezi hili, haipendezi. Uzuri ni kitu kiwe transparent, au sio? Wajua leo sisi tumeamini corona kwa kuona wale watu namna wanavyokwenda mbio, lakini ingekuwa kila mmoja utangaza hakuoneshi chochote. Na jamaa, hela usimtazwa paka na panya. Sikia watu hufa tu humuone hata mmoja kufa, lakini wewe umeyashuhudia watu wanguka, utafikiri ni zile popcorn kutoka kwenye mashini zikianguka. Kanena hii jamaa, huu mtezo si dhihaka, huu ugonjwa si dhihaka. Sababu, kwa sababu gani? Tumeona, nafikiri katika watu tuliokuwa hai hatujawahi kuona janga watu huangukizana namna hii pa kama hili. Manake ule wa kipindupindu utasikia ule mpelekwa hospitali, ule mpelekwa hospitali, lakini nini mtu pa ule? Manake humuone mtu huku hara huku utapika kama mfereji wa fire. Kwa hiyo Waislamu, mimi juzi nilikielezea waliokuwa darasa la za juzi, tulikielezea nyudhuru za nini? Za swala ya jamaa na swala ya nini? Ya Ijumaa.
Moja tulisema, tukasema ni ugonjwa. Manake hapa itakuja masala, ustadhi wewe, mimi kila mmoja uniuliza, ustadhi, Jamia Moscow bwana amefunga msikiti bwana, angalia bwana, vipi hawa bwana? Hey, wana almasajida lillahi, ndiyo. Lakini tunataka tuelewe mmoja katika nyudhuru za swala ya jamaa na ya Ijumaa ni maradhi. Ni maradhi kwa kuwa we mwenyewe ni mgonjwa, ni maradhi kwa kuwa yamelepuka yale maradhi, yawezekana kwamba tayari yamelepuka. Mathalan kama sisi pwani, Mungu atuhifadhi, lakini tuna viongozi twaogopea wasije wakalisema, na Waswahili kwambia linenalo lipo na kama halipo tumelipigia sisi wenyewe fali. Inshallah Mwenyezi Mungu asitujalie likaya huko, na atakaye kudanganya limpate yeye. Hakuna dhihaka. Wajua mimi sikuletei, mimi namuomba nani? Hakuna makosa, na wewe niombea kwa Mungu. Kama ni mtu atatudhulumu, atuetee balaa na haiko, basi Mungu amjalie mpate. Nafikiri hata kwa serikali si makosa kumuomba nani? Mungu. Ya Rabbi fulani akiwa amefanya fulani, ya Rabbi mpe fulani. Sasa tatizo ni kukwambia nitakuua, ya Rabbi wewe wajua namna kumfanyia. Kwa nini atutie sisi, atuweke sisi kwenye hofu? Kwa nini atuweke sisi kwenye uoga? Kwa lengo gani? Kwa madhumuni gani? Kwa faida gani atakao kuipata? Sasa kuna maradhi tayari yapo. Kuna kesi kama Nairobi, ziko kesi zimetajwa kwenye TV, tumezishuhudia? La. Kwa hiyo kuna uwezekano ni kweli, kuna uwezekano si kweli. Hapa yawezekana. Jamani, tuweni makini katika matukio. Saa ingine mtu anataka laumu mashehe gani wale funga misikiti. Ni dini hini na maelezo haya yako. Tumeambiwa waruhusiwa usende kuswali Juma na jamaa, ima kuogopa, kuiogopea nafsi yako. Kuiogopea nafsi yako na nini? Majambazi, polisi, anayekudai asende akakufunga, au kuogopa nafsi yako kutoambukiza watu maradhi au kutoambukizwa wewe maradhi. Sasa ni maradhi hajulikani. Wajua tatizo ukisikiliza habari na ukafuatilia habari, sio watangazaji. Habari nzuri ni zile utakazo kuzipata kwenye YouTube, wale madokta wakizungumzia wao kama madaktari. Wajua hadithi ukiitukua kwa Mtume SAW sallam ni tofauti na ukiitukua na mwanachuoni yote. Kweli si kweli? Mtangazaji wa habari si daktari, lakini akikuelezea ule daktari aloyasoma yale maradhi, utakuta ni vitu viwili tofauti. Anapoeleza ule dokta kama dokta, na anapoeleza tena daktari mwenyewe awe ni mtu uzuri wenyewe na ni ana imani, aamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hueleza uzuri zaidi. Sio ni mtu ameitwa ameshapewa chochote na yoyote, zungumzia bwana, maana wako madaktari atazungumzia, sina yeye pia atapewa chochote. Ni mtu ameona ni dhima kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amempa ujuzi, kwa nini aufiche? Kwa nini asiuelezee kwamba hili janga liko na ni kweli? Lakini zile athari wazielezeao za tofautiana. Hapo ndio manake kuna wengine watuelezea kwamba waweza uwe nao na husikii kitwa, husikii kukohoa, husikii mafua, husikii chochote na unao, kwa sababu ni mwanzo wa kukupata na wewe afya yako nzuri. Kuna wale uliowapata hawakujijua mpaka wakijijua tayari imeshafika kwenye stage sasa ya hatari, na yuko katikati ya watu, mwate sasa ambukize. Tuko sasa. Kwa kuepuka hili janga, ndio wakawa wasema kwamba twaweza kuwa kuna mtu uko nao na hajijui, na mwingine na yeye katika uoga wake yeye hajafikiria kufa. Manake wewe la samahallah, Mungu ajalie ondoko zako kibulani, Waswalisha au uko nyuma ya kibula waswali, umeanguka, korona imekushika, umekufa. Kuna starehe zaidi ya hiyo? Ulikuwa mahala gani pengine watamani wewe ufe kama si msikitini? Wapi ulikuwa watamani? Pirates, Shelly Beach. Alhamdulillah. Kwa hiyo ama masala kwa kuwa itwafaa kisharia kwa tahadhari kwamba janga sasa limethubutu liko, yafaa wale viongozi wa kidini waseme sasa, jamanini, kila mmoja kwa kutahadhari, sababu kuna wengine hatujui wanao, kuna wengine hawajijui wao kama wanao. Kila mmoja wakiwa wako ndani ya nyumba zaidi ya watu wawili, waswali wao wenyewe jamaa. Na uzuri wa Uislamu, usifikirie kwamba ukiswali nyumbani swala ya jamaa au adhuhuri ya Ijumaa hutopata thawabu zako. La, thawabu utazipata zile zile. Suala liliyoko tu litakuwa ni hili: wakati ulipokuwa hakuna korona ulikaenda msikitini? Naam, thawabu zako vile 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 vile, thawabu utazipata 100%. Lakini ilipokuwa wakati hakuna korona, hendi ati sasa ndo watu waswali jamaa nyumbani, ngoja na mimi, hupati thawabu za msikitini. Tuko hapa. Kwa hiyo sharia imeruhusu na sharia haikukataza kukiwa kuna mlepuko watu wataka kwenda msikitini wakafanya nini? Wakaswali. Mwenyezi Mungu asemaje katika surati Tauba? Innama ya'muru masajid Allahi man amana wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha wa lam yakhsha. Sikiza hii aya yasemaje? Walam yakhsha illa Allah. Natija yake fa asa ulaika, asa maana yake ni hakika, humul muhtadun. Subhanallah. Angalia, walam yakhsha, kama Mwenyezi Mungu aelezea kutafika wakati watu wataweza kukimbia misikiti, hawa hawatokimbia misikiti. Sisi tuombalo tu kwa viongozi wetu, watupe ni ruhusa, twataka kuswali ruhusa, hatutaki iwe ni uamuzi ni wetu sisi wenyewe, isiwe ni kuja kulazimishana, lazima fungeni sasa. Watu wawili watakuja, bismillahi waje, lakini wasitulazimishe jamanini kufunga nyumba za msikiti. Twaomba Mungu ajalie isifikie wakati hono. Kwanza Mungu ajalie, na kila tukiswali iwe nia yetu, ya Rabbi umeturuhusu sisi, si kwamba sisi ndio mahodari katika kuswali, wala wale waliopatikana na hilo janga wakakatazwa, si kuwa walikuwa hawajui kuswali. Ni hii ni rehma yako. Kwa hiyo ya Rabbi, kama ulivyotusikitikia sisi na wandani wetu pia na wao wasikitikie. Tuombeni katika swala zetu, tulieni katika sijida zetu, tulieni katika mkusanyiko wetu. Mungu aliondoe janga kama hili. Mungu aondoe balaa kama hili. Mungu aondoe tatizo kama hili. Misikiti irudi kuwa ni aminan mutmainna. Mi irudi ni aminan mutmainna. Wallahi masikitiko kusikitikia ni wasokuwa na uwezo. Yo kuna watu wameaza store. Yo kuna watu hawayaza hata mfuko shilingi 100. Manake ye kila siku yafanya kazi ya kupata ya kula ile ya siku. Jamani, kuna watu hawana akiba. Kuna watu hawana akiba. Wallahi kuna watu asipofanya akiwa mgonjwa huzidi ugonjwa kwamba yeye ni mgonjwa na hana senti za kufanya nini? Kula. Sasa mfikiria huyu kukifungwa makazi, kukifungwa kutoka, watarajia huyu apate nini? Watarajia huyu tena, pengine ukifikiria anana timu ya mgojea nyuma yake. Subhanallah, wallahi kuna watu wana dhiki. Sasa hili janga ilikuwa kama kuna pesa serikali mwanzo ziangalie na wale ambao kwamba ni dhuafa innas, wale maskini, vipi wataweza kuwasaidia, vipi wataweza kufikisha kama kuna vyakula vya bure wangewatolea, wakawaweza mtu akawawishi kanena alhamdulillah.
Sasa hata kukitangazwa ingiani ndani na yuwa nitaingia na nne. Pale tungu hujiandaa msimu kama huu wa joto, kaona hutukua kila siku chakula kwa kuweka kwa ajili ya siku za nini? Za mivua. Lakini sisi binadamu tunataka tuwe na akiba, lakini utaitoa. Nyima kumbuka wakati wa 82 mimi nakumbuka tulikula sima ya yelo, tukaambia hichi ni chakula cha farasi. Wako wakumbuka? Ndio ule mapinduzi ya Moi ilikuwa ni 82 ha? Ha? Ilikuwa ni ndaa. Mimi nakumbuka tumekula sima ya yelo amu, tukiambiwa chakulani chakula cha farasi au mtakula nyinyi, tukala. Fanyeni hii sima ya yelo, nimekula sawa sawa mimi. Hatari sana. Sasa wewe angalia pale, ilikuwa si janga hili, ni tu kulikuwa ni mapinduzi. Ha, hili janga la Mungu. Maana yake yale mapinduzi ni rahisi kuweza kuyadhibiti. Ha, hili janga la Mungu hili. Subhanallah. Nchi zilizoendelea hulia. Nchi zenye kila kitu hulia. Ha, huku kwetu. Maana yake mpaka sasa nchi peke yake ambayo kwamba peke yake ni Korea, ile Korea ya ule kijana ule ankola ile Korea Kaskazini, Korea Kusini ile. Ha? Ule Korea ule kijana siku zote onyesha picha za nyukulia tu. Kusini, almuhimu ile Korea ile. Ule peke yake mpaka sasa hakuna kesi ya corona kwake kwa sababu yeye mwenyewe Korea, karibu na corona. Pekee hana corona, hana corona. Ndio nchi peke yake ambayo mpaka sasa kwake hakuna story za corona. Yeye kuangalia mambo yake ya nyukulia tu. Taki corona. Mwenyezi Mungu atuepushe na janga kama hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho.